A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Kwa hakika sifa ni zake Mwenyezi Mungu, tunamsifu, tunamtukuza, tunamtegemea na tunamwomba tughufirie, atusamehe makosa yetu. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, na tunajikinga kwake na shari za nafsi zetu. Wa min sayyiati a'malina, na vitendo vyetu vibaya. Man yahdihillahu fala mudilla lah, yule ambaye Mwenyezi Mungu amemuongoza hakuna atakayeweza kumpoteza. Wa man yudlil fala hadiya lah, yule ambaye amempoteza hakuna atakayeweza kumuongoza. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, na nashahidi kwamba hakuna Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwa hakika Muhammad ni mja wake na mtume wake. Fa inna asdaqul hadithi kitabullahi ta'ala, kwa hakika mazungumzo yaliyokuwa na ukweli ni kitabu chake Mwenyezi Mungu alitukuka. Wa ahsanul hadi hadi Muhammadin, na uongofu ulio bora ni uongofu wa Muhammad, sala na amani za Mwenyezi Mungu zimfikie. Wa sharrul umuri muhdathatuha, na katika mambo mabaya ni mambo mapya. Wa kullu muhdathatin bid'a, na kila jambo jipya ni uzushi. Wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Wa kullu dalalatin finnar, na kila upotevu unamwelekeza, unamuongoza mtu katika moto jahannam. Katika video hii ya 11 tutazungumzia milango miwili ifuatayo. Mlango wa kwanza, chuma katika Qur'ani tukufu, na mlango wa pili, dhahabu katika Qur'ani tukufu. Tutazungumzia vitu viwili, chuma na dhahabu. Miujiza ya kihesabu, yani kwa Kiingereza mathematics, katika Qur'ani takatifu, sehemu ya pili, part 2. Video iliyopita tulizungumzia au tuligusia mathematics katika Qur'ani takatifu sehemu ya kwanza, part 1, na hii video hii itakuwa ni part 2 ya mathematics katika Qur'ani takatifu. Muujiza wa numbers au hesabu au mathematics ni mkubwa sana, na Mwenyezi Mungu ametumia katika kufikisha message ya dini, kwani hesabu haina nchi wala taifa, bali ni lugha ya dunia nzima. Karibu binadamu wote wanajua kuhesabu katika maisha yetu ya kila siku. Kila binadamu anajua kununua au kuuza kwa kutumia hesabu. Na kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakuiacha elimu hii katika kutufikishia ujumbe wake ili isiwe hoja siku ya mwisho, yani siku ya Kiyama. Mpangilio wa Qur'ani katika misahafu ni tofauti na mpangilio ilivyoshushwa. Qur'ani haikupangwa kufuatana na aya ya mwanzo kushuka iwe ya kwanza, au sura ya mwanzo kushuka iwe ya kwanza, kisha ya pili kushuka iwe ya pili, au aya ya pili kushuka au sura ya pili kushuka iwe ya pili, na ya mwisho kushuka kama ni aya au sura iwe ya mwisho, yani mwisho wa Qur'ani. Haikuwa hivyo, bali mpangilio wake hakuna anayejua isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Wanavyuoni wanajitahidi kutafuta sababu na wanasema kwamba sura zimepangwa kufuatana na uhusiano wa maana baina ya sura ya kabla na sura ya baadaye, Na pia tunakuta hivi sasa miujiza ya kihesabu ambayo yanathibitisha kwamba katika mpangilio huu kuna miujiza mingine. Kwani wakati wa Mtume sala na amani za Mwenyezi Mungu zimfikie, maswahaba hakuambiwa wala kuzijua hizi aya za sayansi. Na leo hii pia kuna mengi hatujui, ila kidogo sana, na mengine huenda akagunduliwa na watu wa baadaye. Hapo mwanzo muujiza mkubwa ulikuwa wa kilugha, na mpaka leo na mpaka kesho. Lakini kwa watu wale yani kwa wale waliokuwa wakati ule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani wale maswahaba, muujiza wa lugha uliwafaa, na Mwenyezi Mungu alijua wakati wetu huu, yani huu wakati wetu huu wa sayansi, na ndiyo maana alipanga herufi, aya na sura za Qur'ani katika mpangilio tulionao ili patikane miujiza mingine mbalimbali kama tutakavyoona katika video hii na nyinginezo zijazo, Mwenyezi Mungu akipenda. Sasa tutaanza na mlango wa kwanza, yani chuma, kisha tutafuatilia na mlango wa pili, yani dhahabu. Katika huu mlango wa chuma, ili kurahisisha maelezo, ili tupate kufahamu vizuri, nimepanga upande huu wa kushoto, yani ardhi, na upande wa huu wa huku nimepanga aya za Qur'an, yani huu mraba huu, au kwa Kiswahili tunasemaje, miraba. Yani kuna sehemu mbili hapa, mraba wa kushoto na mraba wa kulia. Mraba huu wa upande huu kuna, yani upande huu wa kushoto kuna ardhi, nimeweka science inavyosema, na upande huu wa kulia ni Qur'ani, aya za Qur'ani za kuthibitisha hiyo sayansi. Yani ni muujiza, ni muujiza. Sasa wanasayansi wanagundua, tunakuta ndani ya Qur'ani, na ndio hapa nimepanga tutakwenda moja moja tuone muujiza. Ni mambo kushangaza, ni mambo kushangaza. Sasa tuanze ya kwanza. Ya kwanza ni hii chuma, iron in the middle of the earth, chuma katikati ya ardhi. Ndio tunavyoambiwa na wanasayansi, wanatuambia chuma iko katikati ya ardhi. Hebu twende katika picha ifuatayo ili tupate kuona hii picha hii. Unaona inner core ndio chuma iliyokuwa imeganda, outer core, mantle and then crust. Inner core ndio chuma iliyoganda. Ngoja nichore pate kuiona vizuri. Hii ndio chuma hii. Unaona? Hii ndio chuma iliyoganda. Inner core, unaona? Inner core ndio chuma iliyoganda. Kwa hiyo chuma hiyo iliyoganda ipo katikati, unaona? Inner core ipo katikati ya ardhi. Yaani ukichimba chini kutoka kwenye crust, sisi tupo katika crust huku juu ya gamba la ardhi. Ukienda chini kabisa mwisho huko utakuta chuma. Ukienda chini huko ukachimba makilomita na kilomita ukafika huko utakuta chuma. Chuma ndio katikati ya ardhi. Sasa turudi katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu amejalia Qur'ani sura ya katikati katika Qur'ani. Qur'ani ina sura 114. Kwa katikati ni sura ya 57. Ukienda kwenye sura ya 57, ukienda katika msahafu utakuta sura ya 57 ni sura Al-Hadid, na Al-Hadid maana yake chuma.
Unaona mlinganisho huo wa maajabu. Inathibitisha kwamba yule yule aliumba dunia, yule yule aliumba ulimwengu au malimwengu, yule yule ndio aliumba kila kitu. Yule yule aliumba kila kitu ndio yule yule aliyeshusha hii Qur'an. Sura inajulikana kama Al-Hadid, ipo katikati ya msahafu, na chuma ipo katikati ya ardhi kama tulivyoona katika hiyo picha. Sura ya Al-Hadid ipo katikati ya Qur'ani, kwa Kiingereza iron, na sura hii ni namba 57, kwa sababu Qur'ani ina sura 114, nusu yake ni 57. Ukienda kwenye 57 unapata chuma katikati. Kwa hiyo muujiza wa kwanza huo. Muujiza wa pili, wanasayansi wanatuambia protons za iron, yani ile iron ndani yake mna protons 26. Yani ukienda ukachukua atom moja ya iron, kachembe kadogo sana, ndani yake mna protons 26. Aina zote za chuma, kwa sababu chuma ina aina mbalimbali, proton 26. Sasa tuende kwenye science, alafu tunakuja kwenye Qur'ani. Sasa unaona hii ni chuma. Chuma ziko aina saba, unaona moja, mbili, ngoja niweke michoro tupate kuelezea vizuri. Hii chuma aina ya kwanza, hii chuma aina ya pili, hii chuma aina ya tatu, chuma aina ya nne, chuma aina ya tano, chuma aina ya sita, chuma aina ya saba. Protons ndani katika kila aina ya chuma hapa ni 26 tu, haibadiliki. Angalia 26, 26, 26 mpaka mwisho, ziko saba. Kinachobadilika hapa ni zile neutron, kwa sababu chuma kwa 28 na 26 54. Kwa chuma inajulikana kwa jina kama ni isotope iron 54 au 54. Kwa hiyo ndio chuma ya kwanza, aina yake inajulikana kama ni iron. Ndio hapa unaona inatumia symbol hii Fe, yani iron, chuma namba 54. Aina mojawapo kwenye chemistry wanaita jina isotope. Isotopes yani ni aina mbalimbali ya element ile ile. Kwa mfano chuma ni element, chuma iron ni element, na ndani yake mna aina mbalimbali variants wanaita, aina mbalimbali ya chuma yanasababishwa na neutron. Sasa hapa angalia ya pili, chuma ya pili, kuja niondoe, tuweke tena rangi tupate kuchora tena zaidi. Sasa hii chuma ya pili kuna neutron 29. Hii ya kwanza ilikuwa 28. Ukiunga pamoja unapata 55. Kwa hii chuma namba 2 ni 55. Isotope 55. Kwa hiyo ziko chuma hapa kuna aina saba. Proton zote ziko sawa, zile zile 26. Neutron peke yake ndio zinabadilika badilika, na inasababisha iron inabadilika aina. Sasa wewe angalia hii ya kwanza, hii inajulikana iron 54, au kwa kifupi hii 54 inajulikana kama ni atomic mass 54, na hii ya pili atomic mass 55, atomic mass 56, atomic mass au kwa lugha nyingine relative atomic mass ni 54, relative atomic mass 55, relative atomic mass 56, 57, 58, 59, 60. Wewe angalia sasa aya ya 25, aya 25 ya sura ya chuma inazungumzia chuma. Yaani sura nzima hiyo kuna aya moja tu inazungumzia chuma, na ni aya namba 25. Yani sura hii hapa Nimeweka hapa chini ili tupate kuelezea vizuri. Hii ndio Suratul Hadid. Ukiangalia aya ya kwanza, ya pili, ya tatu, kenda mpaka ukafika aya 25, hii hapa inazungumzia chuma. Tumeshusha chuma, Mwenyezi Mungu anasema anzalna alhadida, tumeshusha chuma. Sasa aya hii ni aya namba 25. Ukajumlisha na hii moja ya Bismillahir Rahmanir Rahim ambaye kuhesabiwa hapa unapata 26. Ukihesabu hii ndio moja, Bismillahir Rahmanir Rahim, sabaha lillahi ma fi samawati wal arda wa huwa al-azizul hakim, ukienda mpaka pale unakuta 26. Hii ni kwa wale ambao wanahesabu basmala au hii Bismillahir Rahmanir Rahim kama ni aya. Kwa wale wenye kuhesabu basmala, basi unapata ile aya kuwa ni namba ya 26. Kwa tunapata muujiza hapa kwamba aya ile ni namba 26. Na angalia huku tumeona 26 katika science, aina zote za chuma zina proton 26. Na si hivyo tu, kwa wale ambao hawakubali kwamba ile Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya, wako wanavyuoni ambao wanasema ile Bismillahir Rahmanir Rahim si aya katika sura zote isipokuwa sura la Hamdu peke yake. Sura la Hamdu Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya. Kwa hiyo inakuwa ile aya ya chuma ni namba 25, hupati 26. Sasa uangalie 26, kama mtu akakataa hiyo ni Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya, kwa hiyo unapata 25. Angalia muujiza mwingine unafuata huu hapa, angalia. Unapata tena 26 ukichukua values au ukachukua thamani ya ile neno hadid, herufi ya hadid, unapata 26. Ngoja nielezee kwanza hii values maana yake nini, kisha tutaona vipi unapata 26 katika values ya hadid. Twende katika picha. Sasa hapa angalia hizi ndo values. Hapo zamani Waarabu, Mayahudi, Wagiriki katika kile kipindi cha miaka ya nyuma huko, kabla hata kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakitumia herufi kama ndiyo namba, kwa sababu hizi namba zilikuja kwenye karne ya 8, 700, baina 700 na 800 katika enzi ya Ukristo ndio hizi namba zilikuja, yani 1, 2, 3, na walizigundua. Nimeelezea vizuri habari hii ya historia ya manamba katika video zilizopita. Na walikuwa wakitumia enzi zile, walikuwa wanatumia herufi kama ndio namba. Kwa hiyo alif ilikuwa ni 1, b ilikuwa ni 2, jim ilikuwa ni 3, dal ilikuwa ni 4, hivyo hivyo mpaka ghain ni 1000. Kwa hiyo mtu akitaka kununua kitu anasema nipatie, kwa mfano muuzaji akisema nipatie dal, yani nipatie dal dinar kwa mfano, maana yake ni dinari 4. Au mtu anauza kitu anakuambia nauza kitu hiki kwa dinar wau, yani dinari 6. Kwa walikuwa wanatumia herufi. Hivi ndio history inavyotuambia, hivi ndio wanavyotuambia katika history. Yeah. Sasa ukichukua values au thamani ya hadid, yani ha, ile ha ni 8, dal ni 4, kwa 8 na 4 12. Hadid kuna ye na 10 imekuwa 22, na dali ni 4 na 22 26.
Kwa hiyo tunapata 26. Yaani ukichukua thamani ya neno hadid ukaligeuza katika namba kwa herufi zile namba za wakati huo, maana hata alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanavyosema kwamba zilikuwa hizi namba ndio wanatumia wakati huo, walikuwa wanatumia hizi herufi zamani kama vile namba. Kwa hiyo ukageuza ile hadidi unapata 26. Kwa hiyo ukienda katika Qur'ani unakuta neno hadidi ukiligeuza unapata 26. Kwa hiyo inalingana na protons. Kwa hiyo inashangaza, yani hapa tunalinganisha tuone hii sura al-Hadidi kuna kitu gani tunapata. Tumeona hapa chuma iko katikati ya ardhi, kisha tunaangalia ndani ya chuma tunakuta 26. Tunaangalia zile aya za Qur'ani 25 na bismillah na kwa 26. Kwa wale wenye kukubali kama basmala ile ni aya. Na mtu akiwa amekataa hiyo, basi haya, ukienda katika thamani ya hiyo values ya neno hadid katika huo mfano tuliona katika hapa, basi unaona ni 26 pia. Unaona 26 pia. Inashangaza kweli kweli. Sasa twende muujiza wa tatu. Huu muujiza wa pili huu ni protons. Katika muujiza wa tatu isotope za iron tumeona ni 7 na aina ya 57 ni ya katikati. Wewe angalia. Angalia, twende katika picha. Tumeona hapa ziko aina 7, katikati iko 57. Kwanza muujiza. Jambo la kushangaza hilo. Tumesema chuma iko katikati ya ardhi, na ukiangalia aina za chuma ziko 7, mojawapo ya katikati ni ile ya 57. Yani tatu ziko huku, yani tatu, 1, 2, 3, na huku pia hivyo hivyo, 1, 2, 3. Hii hapa hii ni 57, iko katikati. Kwa aina za chuma tatu huku, tatu huku na tatu huku. Hii hapa ipo katikati, na katika ardhi pia ipo katikati. Kwa hiyo tunaona muujiza. Na muujiza mwingine, twende tena katika ile sura, tunaangalia muujiza mwingine tena. Katika hii sura hii neno kwanza, twende katika hii aya. Hii aya inasema tumeshusha chuma. Unaona hii, tumeshusha chuma. Kwa hiyo imetumia neno anzalna. Tumeshusha kutoka wapi? Kutoka katika samawati, huko juu, huko katika manyota ambayo yako huko juu huko. Ardhi haiwezi kutengeneza chuma. Yaani hii chuma haikutoka kwenye hii ardhi, kwa sababu joto linalotakikana katika kutengeneza chuma ni joto kubwa sana, ambalo joto hilo halipo hapa isipokuwa katika manyota makubwa huko juu. Yale manyota yanapopasuka, yanapokwisha nguvu, yakipasuka ndio vyuma hivyo vinaanguka huko. Na mwanzo kabisa Mwenyezi Mungu alipoumba dunia, ule mpasuko wa mwanzo unajulikana kama ni Big Bang. Tumeelezea vizuri katika video zilizopita. Ndio hapo chuma ilipokuja, Mwenyezi Mungu akaiumbia ardhi, akaizungushia matabaka mengine, yani matabaka 6 mengine, jumla inakuwa matabaka 7. Kwa hiyo hapa waanzalna, tumeshusha alhadidi kutoka katika mbingu huko juu. Kwa neno anzalna pamoja na mushtakati zake, yani anzalna limekuja katika mfumo mbalimbali katika hii sura. Katika hii sura hii unaona hapa waanzalna na hapa waanzalna, na huku juu ukisoma hii sura utakuta anza neno nazala, unaona hapa yanzilu. Kwa hiyo kwa hesabu maneno yote yaliyokuja katika sura mbalimbali inajulikana kama ni neno mushtaqat. Nun za, nazala, nun ze lam.
na mushtakati zake. Ukihesabu hapo utakuta ziko 5. Yani nun, samahani, nazala zipo 5 katika hii sura. Nazala, neno nazala na mushtakati zake, na neno samawati na mushtakati zake. Samawat, sama na mushtakati zake zimekuja 7 katika hii sura, zimetajwa mara 7. Kwa unapata ngapi? 57. 5, 7. Tukirudi nyuma katika sherehe yetu hapa, na neno samaa limetajika mara, neno nazala limetajika mara 5 katika hii sura ya Hadid, na neno samaa limetajika mara 7 katika hii sura ya Hadid. Ukiziunga pamoja hizo unapata 57 kwa sheria namba ya sura 5 na 7. Nazala ni kushuka kutoka mbinguni. Ukiangalia maneno mawili hayo utakuta 5 na 7, 57. Kwa hiyo unaona hapa wanasayansi wanatuambia isotope ya iron ziko 7. Na ile 50 na uzito wa iron huu 57 unaiona iko katikati. 57 iko katikati, imezungukwa na 3 huku 3 huku. Hiyo ndo science na Qur'ani tumeshaielezea, tumeona 57 chuma iko katikati na pia neno nazala na sama. Unaona mlinganisho huu ni kama muujiza. Hii ni vitu vya ajabu ajabu. Sio tuite vipi muujiza? Lakini inashangaza. Tunajaribu kutofautisha hapa, kulinganisha samani, tunalinganisha kati ya chuma wanavyotuambia wanasayansi na chuma katika Qur'ani. Kwa hiyo tumeona ya kwanza hiyo, chuma katikati ya ardhi, proton 26, isotope au aina za chuma ni 7 na 57 yuko katikati. Sasa twende, tunazidi kuendelea katika sherehe yetu na tunazidi kuendelea katika kulinganisha. Umbali kutoka katika gamba la ardhi mpaka katika chuma ambayo ipo katikati ni kilomita 5100. Narudia tena, umbali kutoka katika gamba la ardhi, twende katika picha. Unaona, hii ndio gamba la ardhi. Kutoka katika earth crust mpaka katika chuma kilomita 5100. Angalia hii picha. Umbali kutoka katika gamba la ardhi hapa juu hapa, unaona hapa gamba la ardhi mpaka katika chuma ni kilomita 5100. Yaani hii ni imechorwa picha upate kuona. Hii ndo ardhi hii ardhi imechukuliwa kipande tu tupate kuona. Kwa gamba la ardhi mpaka ukaenda chini mpaka kufikia kwenye chuma. Hii ndio chuma hapa. Kwa hiyo urefu kutoka kwenye gamba la ardhi mpaka kwenye chuma ni kilomita 5100. Sasa turudi tuone muujiza katika Qur'ani. Umbali kutoka katika gamba la ardhi mpaka katika chuma ambayo ipo katikati ni kilomita 5100. Mpaka katika chuma, yani sio mwisho kabisa, juu tu ile gamba la chuma au surface ya chuma. Sasa ukija katika aya za Qur'ani kuanzia mwanzo, yani sura ya Alhamdu, ukianza tu pale Bismillahir Rahmanir Rahim, hesabu zile aya zile mpaka ukafikia katika sura ya Hadid aya namba 25. Yani wewe hesabu kwenye nasogeza popote kuona. Uanzie sura Alhamdu Bismillahir Rahmanir Rahim, hesabu aya ya kwanza ile mpaka ukafika hapa, yani hapa kabla hujaingia kwenye aya hii ya Hadid. Wewe hesabu mpaka ukafika hapa.
Utapata aya 5100. Kama kwamba ile Qur'ani ni sawa sawa na dunia. Yani ile alhamdu pale bismillahir rahmanir rahim ndio gamba la ardhi. Unasafiri kutoka kwenye ile aya mpaka ukafikia kabla ya chuma. Unaona? Kabla ya chuma. Hii laqad arsalna ndio chuma, si ndio aya inazungumzia chuma. Basi ukafika hapa tu, yani kwenye ile mwisho kabisa wa gamba la ardhi kabla hujaingia kwenye chuma, ziko aya 5100. Unaona muujiza huu? Inashangaza, sijui tuite vipi, lakini inashangaza. Tunalinganisha hapa, tupo katika kusoma. Tupo katika kusoma tuone maajabu. Uangalia aya za Qur'ani kuanzia mwanzo kule kwenye sura Al-Hamd, unaanzia bismillahir rahmanir rahim mpaka ukafika kwenye ile aya kabla ya chuma unapata 5100. Na wanatuambia wanasayansi kuanzia gamba la ardhi mpaka karibu ya chuma ni 5100. Unaona huu mlinganisho unashangaza, unashangaza kweli kweli. Na hii ndio muujiza katika Qur'ani, ni muujiza mkubwa. Sasa twende mwingine, hatujamaliza. Ile mantle peke yake katika ardhi, yani ukienda chini kutoka gamba la ardhi inafuatia mantle. Umbali wa mantle ni 2885 kilomita. Narudi tena kwenye picha. Mantle hii hapa, unaiona mantle, ambaye picha hii nyingine kuja tuikuze hii uone. Mantle hii hapa, unaona baada ya crust, tupo hapa sisi kwenye crust, mantle hii hapa. Kwa hiyo umbali wa mantle tu, ule mantle nipate kuchora hii mantle hii, umbali wake mantle umbali wake ni kilomita 2885. Ndio wanatuambia wanasayansi. Basi ajabu ni kwamba ukihesabu thamani ya herufi za aya namba 25 kuanzia mwanzo mpaka neno la mwisho kabla neno chuma, ukihesabu value thamani ya herufi za aya namba 25 kuanzia mwanzo mpaka neno la mwisho kabla ya neno hadid, yani chuma, utapata herufi thamani yake 2885. Unaona maajabu? Sasa twende katika hiyo aya nikuonyeshe hii aya ya chuma. Ukihesabu herufi hapa lam katika hii hizi, yani hapo zamani hapo Waarabu walikuwa wanatumia herufi kama ni namba. Sasa ukichukua ile laqad, lam, qaf, dal, uchukue thamani yake narudi tena, ukichukua thamani yake la, lam, qad, dal, unaona ukienda hivi mpaka ukafikia hapa, yani hapa sio yote aya nzima, hapana, kabla neno chuma, yani kama kwamba urefu kutoka wa mantle kuanzia hapa hii mantle mpaka hapa. Ajabu yenyewe angalia, tumeanzia mwanzo wa Qur'ani kule kwenye alhamdu mpaka pale ni sawa na kwenye gamba mpaka kwenye chuma. Sisi tunachukua kile kipande tu cha mantle kuanzia aya hii, ni kama kwamba mpaka hapa kabla aya ni kama kwamba hii mantle laqad arsalna rusulana, ukihesabu hii mpaka kabla hadid, ukichukua thamani ya laqad arsalna rusulana bilbayinati wa anzalna ma'ahum alkitaba walmizana liyaquma an-nasu bilqist wa anzalna, hesabu thamani yake utapata thamani yake 2885, sawa sawa na umbali wa mantle tu.
Tupo katika kulinganisha kati ya ardhi na aya za Qur'ani. Tupo katika kulinganisha, tupo katika kisomo cha chuma, tunasoma chuma. Kwa hiyo unaona muujiza au sijui tuite vipi? Sasa tuende mbele, tunalinganisha hapa tuone maajabu. Sasa wanatuambia wanasayansi specific heat ya chuma ni 450 joules kwa kila kilogramu moja. Ni nini specific heat? Ni energy material yoyote ile, specific heat yake katika physics wanatuambia ni energy inayotakikana ili kuinua kilogramu moja ya material ile kwa kiasi cha digrii moja centigrade au Celsius. Yani ile energy inayotakikana kuinua ile kulipa joto, ile joto kidogo sana inajulikana kama ni 450 joules. Unapasha ile chuma mpaka ikifikia digrii moja ku raise 1 kilogram, na kile kitu kiwe ni 1 kilogram. Kwa mfano tumetoa mfano wa chuma hapa. Ngoja tuelezee vizuri kwa hii picha hii. Specific heat, kila kitu kuna specific. Maji ukichemsha, yani pale digrii moja ya maji yale yakiwa kilogramu moja, maji upime kipimo cha kilogramu moja, na pale inaanza tu, bado hajapata joto sana, ndio laanza tule joto, inatakikana 400, 4200 energy yake inajulikana kama ni joules. Energy yake inajulikana kama ni joules, ni kipimo cha energy au nguvu. Hewa ni 990, kopa 390, iron chuma ni 450, concrete 3400, cotton 1400. Unaona? Weangalia ukihesabu herufi za Surat Al-Hadid, herufi zote kuanzia sabaha, yani sin, ba, ha, ukahesabu herufi hizi zote mpaka ukafikia aya namba 24, kabla hujaingia kwenye chuma, herufi hizi ni 450. Herufi 450. Unaona mlinganisho huo? Ukihesabu herufi kuanzia mwanzo wa sura Al-Hadidi mpaka kabla hiyo aya inayotaja Hadidi, utapata herufi 450. Inalingana na specific heat ya chuma au iron. Twende mbele, hatujamaliza. Melting point ya iron 1538 degrees Celsius. Melting point na kuna boiling point. Hebu twende hapa. Melting point, ukiandika boiling point unapata 2862. Ukigeuza katika Google hii, katika internet, ukitafuta melting point ya iron, angalia moja kwa moja melting of iron moja kwa moja 1538. Unaona inakuja pamoja kwa moja melting point 1538. Hebu twende melting point ya iron 1538. Chuma katika sura hii namba 17 aya namba 50 mpaka sura namba 34 aya namba 10 utakuta aya 1538. Yaani kutoka katika chuma iliyoganda mpaka chuma iliyolainika. Na hapa anakuambia melting point pale ambapo unaweza kuilainisha chuma inataka 1538 degrees Celsius. Tumeona katika internet hii hapa 1538. Na hapa katika sura, katika samani, katika msahafu mzima Mna aya sita tu zinazungumzia chuma, nimeziweka hapa chini. Aya ziko sita zinazungumzia chuma, hizi hapa aya sita za Qurani zinazozungumzia chuma. Aya ya kwanza hiyo, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, aya ya sita. Sasa kutoka katika ile aya namba 17, sura namba 17, sura ya Isra namba 17, aya namba 50 ni hii hapa. Mwenyezi Mungu anasema qul kunu hijaratan hadida, waambieni kuweni mawe au chuma. Be you stones or iron. Sura hii, kutoka sura hii mpaka sura ya Asaba, sura ya saba, sura namba 34 aya namba 10 inasema walaqad, hii aya inasema walaqad ataina Dauda minna fadla, ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayra wa alanna lahu alhadid. Mwenyezi Mungu anasema wa alanna lahu alhadid, tukamlainishia chuma. We made the iron soft for him, yani tumemlainishia chuma Daud. Kwa hiyo kuanzia sura ile mpaka sura hiyo, ukihesabu zile aya unapata aya kuanzia sura namba 17 aya namba 50 ambayo ni solid iron, tumeiona hadidi, yani kunu, tumesema kul kunu hijaratan hadida, yani chuma, na mpaka kule alana tukamlainishia chuma. Ukihesabu zile aya baina ya hizo sura mbili, kutoka katika aya hii mpaka aya hii unakuta aya 1538 vile vile inalingana na melting point, kuyeyuka kwa chuma. Ni kama kwamba chuma ilikuwa katika sura hii ilikuwa ngumu mpaka katika sura hii aya hii, kutoka katika sura hii aya hii mpaka katika sura hii aya hii hapa namba 10, chuma iliyolainika. Unaona mfano, unaona mlinganisho huo na maajabu yake. Sasa twende mbele, tuyamaliza. Wanatuambia una science boiling point, unapo ipasha moto ile chuma mpaka pale inaanza ku boil, sijui tuseme kwa lugha gani, inaanza kuyayuka, inaanza kuchemka, Basi degrees zinazotakikana ni 2862. Maanake hapa 1538 kuyayusha chuma, na pale inaanza kuboil ile chuma inatakikana 1862 degrees. Hii inaitwa boiling point, kuichemsha pale inaanza kuchemka, na hapa kuiyayusha degrees hizi. Sasa wewe angalia, ukienda katika sura ile na sura namba 34 aya namba 10, tumesema sura ya saba hii hapa, sura aya hii ipo katika sura ya saba. Sasa kuanzia aya hii mpaka mwisho wa sura, aya hii mpaka mwisho wa sura, narudi tena pale aya hiyo, herufi ukizihesabu za kipande hicho, yani kutoka katika aya hii sura namba 34 aya namba 10 mpaka mwisho wa hiyo sura, ukihesabu zile herufi utakuta 2862. Yani kama kwamba tumetoka kwenye sura namba 17 aya namba 50 mpaka sura namba 34 aya namba 10 ikayayuka ile chuma. Sasa hapa tunachemsha, inazidi kuchoma, inazidi kupashwa moto, inageuka sasa inakuwa boiling point. Inageuka, zinakuwa zile herufi ni kama kwamba hapa hivi inakuwa gesi. Ukaanza kuchemsha kama vile maji, zinageuka inakuwa gesi. Inageuka inakwenda kwenye hewa.
Yale maji sasa na chuma hivyo hivyo, pale unaanza kuchemka tu inageuka, ndio sawa sawa na hizi herufi. Mlinganisho zile herufi ukizihesabu na kuta 2862 hivyo hivyo gaseous stage zinalingana. Ngani mlingano wa maajabu. Boiling point ya chuma ni hiyo, na kwa hesabu zile herufi kuanzia pale ilipoyayuka chuma tu hapo mpaka mwisho unapata 2862. Kwa kweli hii kweli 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 inashangaza. Wallahi inashangaza. Huo ni maajabu haya kweli. Yule yule aliyeshusha Qur'an, yule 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 aliumba ulimwengu, anajua kila kitu. Yote hiyo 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 ni yake. Mali yake. Sisi anatujua hivyo hivyo, yeye ndo katuumba na kila kitu. Wewe angalia mpangilio wake. Qur'ani kweli ni muujiza mkubwa sana. Sasa twende, hatujamaliza. Sasa nakwambia tumesema pa melting point ya iron hii chuma 1538, lakini katika ardhi chini chini kule kuna chuma ngumu sana. Ile chuma haiko sawa sawa na hii chuma yetu hii. Ile chuma inataka joto kubwa. Kwa hiyo inataka karibu degrees 6000 degree centigrade. Yani zaidi ya wanavyotuambia hapa iron core ni zaidi ya 6200 degrees Kelvin. Wataalamu wanatofautiana hapa kwa 6000 na zaidi, lakini wanatofautiana 6000 na 6200, 6100, 6000 na unaona, au zaidi kidogo, lakini kwa si chini ya 6000. Kwa new measurements suggest the Earth's inner core is far hotter than prior experiments suggested. Putting it at 6,000 centigrade, as hot as the sun's surface. Anakwambia ni sawa na surface ya jua, joto lake. The solid iron core is actually crystalline, surrounded by liquid, but the temperature at which that crystal can form had been a subject of long-running debate. Ipo katika debate, ipo katika kuzungumza, bado wanababaishana katika hii namba. Qurani imeshakupa, hakuna kubabaishana, Qurani imeshakupa. Sasa wewe angalia, ukichukua aya hii, narudi tena chini uione hii aya hii, ukihesabu zile namba za herufi za wakati huu katika hizi herufi za Kiarabu hizi, ukichukua ile aya ukaigeuza yote katika manamba, narudi tena upate kuona kuanzia laqad mpaka mwisho wa aya Aziz, neno la ishia la mwisho ni Aziz. Ukichukua lam, qaf, dal ukageuza katika namba mpaka mwisho, mpaka hapa aya nzima ukigeuza katika namba, sio kipande kimoja tu mpaka hapa, kwa sababu unapata hiyo tulishataja hapo juu hapo. Lakini ukichukua aya yote hii mpaka hapa, basi unapata, narudi tena pale, abjad value ya herufi zote katika aya iron, aya hiyo ya iron utapata ni 6205, na hapa tumeambia 6000. Unaona mambo ajabu ya Qur'ani, unaona mlinganisho, kila sayansi inavyokuja unakutana na Qur'ani. Yani ukichukua zile abjad. Kwa nini inaitwa abjad? Kuelezea hapa. Abjad kwa sababu ni alif, b, jim, dal, inaitwa abjad. Hivi leo hii herufi za Kiarabu zimepangwa kufuatana na shape. Kwa mfano alif, b, t, th, jim, kwa sababu zile zinafanana, b na t na th zinafanana, jim na h zinafanana, ile shape wamepanga kufuatana na shape. Zamani ilikuwa hivi, hamna makosa, ni mpangilio tu. Zamani ilikuwa ni alif, b, jim, d, inaitwa abjad. Kwa kuchukua thamani ya abjad yote katika ile aya Unapata 6205. Unaona, ni mambo ya kushangaza. Haya ndio mambo ya kushangaza. Twende mbele, hatujamaliza. Kama tulivyosema mwanzo, maneno ya Mwenyezi Mungu hayaishi. Hata ukachukua miti yote katika ulimwengu ugeuza kuwa wino au ugeuza kuwa kalamu, na mabahari yote ukaleta mabahari saba mengine na mengineyo na mengineyo ukageuza kuwa wino, basi haitakwisha kuandika maneno ya Mwenyezi Mungu. Wewe unaona mpaka sasa bado elimu zetu hizo ndogo ndogo tu, wewe angalia, hatujamaliza, tuko katika chuma, tupo katika darasa la chuma. Kwa hiyo iron ni element ya sita katika Milky Way. Na aya za Qur'ani zimetajwa mara sita tu. Wewe angalia Qur'ani nzima zimeshuka aya sita tu za ajabu yenyewe, angalia mlinganisho. Katika Qur'ani nzima aya zimeshuka sita tu za iron. Na kuja kwa iron ni ya sita katika Milky Way. Ngoja nikuoneshe Milky Way. Hii ndio Milky Way. Hii ndio Milky Way. Sasa ongeza namba sita basi. Namba sita, 1, 2, 3, angalia 1 hydrogen, 2 helium, 3 oxygen, carbon 4, neon 5, 6 ni iron. 6 ni iron ya sita katika Milky Way. Sisi ngoja nikuoneshe hapa. Mwenyezi Mungu amejalia hii Milky Way. Milky Way ndo tunaishi hapa, ardhi yetu iko hapa, jua liko hapa, manyota chungu mzima. Hii ni Milky Way, Milky Way yetu hii. Ulimwengu ni huku kubwa, huku ulimwengu, huku ulimwengu ni huu mkubwa sana. Hii Milky Way, alafu kuna mengineyo tena hivyo nyingine, Andromeda na mingineyo na mingineyo, mamilioni na mamilioni. Si tupo katika hii sehemu ndogo ndogo ya Milky Way. Hapa anazungumzia si ulimwengu wote, anazungumzia hiyo Milky Way tu. Ndani ya Milky Way, katika Milky Way iron ya sita, ppm, yani per percentage of millions. Katika kila million percentage ni sawa na kusema 100%. Hii ni million percent. Kwa mfano hydrogen ni 739,000 katika hewa, katika Milky Way hydrogen ndio inaongoza, alafu inafuatia na helium kwa wingi, alafu oxygen, carbon, neon, alafu iron ya sita. Na ukija huku tumeona kwamba iron kumeshuka aya sita tu. Hapa tuko katika kulinganisha namba, zinashangaza, namba zinashangaza. Iron ni ya sita katika zile element tulizoziona hapo katika hiyo picha, na aya zimekuja sita. Twende mbele, hatujamaliza. Ukenda sasa katika ulimwengu, hii ni kwa Milky Way. Hebu tuende katika ulimwengu mzima sasa. Yaani Milky Way iko ndani ya ulimwengu. Sasa ulimwengu, iron, chuma hii hapa ina 0.6%. Hydrogen katika ulimwengu mzima abundance, yani wingi wake ni 40,000. Helium 3100, oxygen 22. Hii imepimwa kipimo chake kulinganisha na silicon. Yani measured relative to silicon 40,000 relative to silicon, 3100 relative to silicon, 22 relative. Unaona hivyo hivyo na lakini ukija hapa kwenye iron ipo 0.6 relative to silicon. Sasa angalia namba 666 inakuja kuja kila wakati, na aya za Qur'an ziko ngapi? Sita tu. Unaona mlinganisho wa kushangaza eh? Kwa hiyo katika ulimwengu ni 0.6, ni katika Milky Way ni ya sita, na hapa aya zimeshuka sita tu. Unaona, hii ndio mambo ya kushangaza ya Qur'ani. Tuendelee mbele.
Iron hapa, chuma imekuja kutoka katika manyota huko juu. Kwa hiyo outer space wanatuambia hapa, explanation on iron, iron from outer space. Iron from outer space imetoka katika anga huko juu, katika manyota huko juu, haya ya kutengenezeka katika ardhi kama tulivyozungumza. Kwa hiyo iron is made inside stars, especially red supergiants, manyota makubwa hayo supergiants. The elements form together inside a star during fusion. Kuna ma elements ambayo yanazuka katika kuungana baina ya katika muungano wa hizo atoms katika nyota. Kwa kuna ma elements mbalimbali yanazuka humo. Sasa hiyo supernova inapotokea hiyo, yani manyota yanapokuwa yamekwisha nguvu, yamekwisha energy yake, alafu yanapasuka yale ma fragments, the iron fragments inakuwa blasted, yanapasuka katika hewa, ndio yanakuja kwenye ardhi. This is how iron came to earth millions of years ago. Hii ndio chuma ilivyokuja katika ardhi katika mamilioni ya miaka iliyopita nyuma. Ardhi, chuma hii imekuja hivyo, na hata mwanzo Mwenyezi Mungu alipoumba ilikuwa mpasuko ule wa mwanzo. Kwa hiyo chuma haikutengenezeka ardhini. Hii chuma tunaipata leo hapa imekuja kutoka kwenye hewa huko juu. Sasa wewe angalia kwenye aya, Mwenyezi Mungu anakuambia nini? Angalia science hiyo. Sisi tunasoma sasa hivi na science inatuambia hivi. Sasa tuende katika hiyo aya hiyo. Mwenyezi Mungu anasema vipi hapa? Wa anzalna al-hadidi, tumeshusha chuma. Mwenyezi Mungu anasema tumeshusha chuma. Mwenyezi Mungu hakusema chuma iko hapa ardhini, amesema tumeshusha chuma. Tunafundishwa hapa science kwamba chuma haikuzuka tu hivi hivi. Chuma imeshushwa kutoka katika manyota makubwa kwa juu. Kwa hiyo tunaona ushahidi hapa. Kwa hiyo iron has strength. Iron inajulikana na nguvu, iko ngumu yani, inajulikana dunia nzima. Sasa kama iron ina ugumu, angalia aya inatuambia vipi? Ushahidi mwingine, Mwenyezi Mungu anasema iron waanzalna alhadid, tumeshusha chuma, fihi ba'sun shadid, yani ipo ngumu, ina nguvu. Unaona ushahidi huo. Na hiyo science. Mwenyezi Mungu anakwambia benefit of iron, faida za iron zinajulikana katika uhai na mengineyo. Yaani leo hata ukienda hospitali huko unapewa vidonge ya chuma. Ukakosa chuma unaanza kusikia vibaya. Na hiyo chuma hiyo ina faida kubwa katika afya zetu. Mwenyezi Mungu ameshasema hapa katika aya hii, wa manafi'u linnasi, na ina faida kwa binadamu. Unaona? Wa manafi'u linnasi, na faida kwa binadamu. Kwa hiyo tumeona hapa iron, tumeona, tumelinganisha, tumeona maajabu. Tumeona maajabu. Sasa hizi ni aya 6 peke yake yenye kuzungumzia iron katika Qur'ani nzima. Na hii ni sherehe ambayo nimeshaelezea hapo juu, kwa hiyo nitarudia tena. Sasa tumemaliza hiyo chuma, mlango huu tumeumaliza, sina zaidi hapa. Nikikumbuka chochote kingine nitazungumzia katika video ijayo, au huenda nikaunga kipande katika video hii. Lakini kwa kifupi nimeshazungumzia kila kitu. Tebo hii nimepanga, narudia tena kwa ufupi, nimepanga huku ardhi na huku, yani ardhi au dunia. Kwa sababu tumezungumzia pia mambo ya mbingu, samawati na hivi. Kwa hiyo bora zaidi tutumie neno dunia, kwa sababu kuna mambo ya samawati, mambo ya mbingu. Dunia inakusanya yani ardhi, na kila kinachozunguka hii dunia, yani ardhi na bati lake. Kwa hiyo tumeona maajabu katika science yanalingana na Qur'ani. Ni maajabu kweli, maajabu kweli kweli. Sasa twende katika hiyo dhahabu, twende katika dhahabu tuone muujiza wa dhahabu. Muujiza katika neno dhahabu katika Qur'ani tukufu. Aya zinazotaja dhahabu katika Qur'ani tukufu ni 8. Nimeziweka hapa zote hapa. Aya 8. Aya 8. Aya 8 tu katika Qur'ani nzima. Sasa tusome hapa, tutazichukua hizo aya tutazielezea huku chini, lakini nimezikusanya hapa juu. Sasa tusome hii sherehe kisha tuone tunapata muujiza gani katika hizi aya za dhahabu. Kwanza tusome sayansi ya dhahabu kidogo, tuelewe kidogo dhahabu, kisha tutafanya kama tulivyofanya hapo juu mlinganisho kama tulivyofanya hapo juu katika chuma, tuone dhahabu na muujiza wake. Wataalamu wa elimu ya dhahabu tangu enzi na enzi wanachanganya dhahabu na madini nyinginezo ili kuongeza ugumu wake. Kwa mfano, wanachanganya dhahabu na fedha au dhahabu na shaba au dhahabu na zinc au dhahabu na platini au dhahabu na nickel na nyinginezo. Na katika kupima kiwango cha dhahabu walikuja na kipimo kinachojulikana kama karat. C-A-R-A-T, karat. Kipimo hichi kinajulikana unapokwenda katika duka la dhahabu, nacho huandikwa ili kuwajulisha wanunuzi kiwango cha dhahabu. Na kiwango au unit, kiwango hiki au unit hii, kiwango hiki kinatumika katika kuwajulisha watu kiwango cha dhahabu iliyochanganywa na madini au metal nyinginezo. Kipimo kinachotumiwa cha dhahabu halisi ni 24. Kama vile maili, unajua umbali, unatumia kipimo cha maili. Kilo tunatumia katika kupima, na hii karat inatumia katika kupima kiwango cha dhahabu. Tutaelewa zaidi tukienda hapa mbele. Kwa mfano, ukiambiwa pete na au mkufu wa dhahabu na karat 15, basi ujue kwamba dhahabu halisi ni 15, iliyobaki katika 24 ni metal. Kwa mtu akikwambia pete au mkufu wa dhahabu na karat 15, basi kwa hiyo hapa inakuwa ni 9, yani 24. Kwa mfano, ukiambiwa pete au mkufu wa dhahabu na karat 15, basi ujue kwamba dhahabu halisi ni 15 na iliyobaki katika 24 ni metal ambayo ni ngapi? Ni 9. Ukiona pete yenye karat 10, madini nyinginezo, na hapa hivyo vimadini. Kwa ukiona pete yenye karat 10, nimetype kwa makosa. Kwa hiyo hapa nasema ngoja nirudi nyuma hapa. Kwa mfano ukiambiwa pete au mkufu wa dhahabu una karat 15, basi ujue halisi ni 15, na iliyobaki katika 24 ni madini ambayo ni 9. Yaani 15 na 9 ni 24. Ukiona pete yenye karat 10, basi ujue pete hiyo na dhahabu halisi kiasi cha 10 na nyinginezo, yani 14 ni madini nyinginezo. Yaani unatoa katika 24. Kwani kipimo cha dhahabu halisi ni 24. Ukiona mkufu wa karat 24, basi hiyo ni dhahabu halisi iliyokuwa hai kuchanganyika na chochote. Na kwa percentage inajulikana kama ifuatavyo. Hebu tuangalie percentage. Kwa mfano pete yenye karat 18, unagawa 18 kugawa kwa 24 unapata 75%, ambayo ndio dhahabu hiyo. Mtu akwambia pete yenye karat 18, maana yake 75% ni Dhahabu 25 au 75, asilimia 75 ni dhahabu, 25 iliyobaki ni madini nyingine. Mtu akikwambia karat 14, au ukienda katika duka ukaona wanakwambia hii dhahabu ni karat 14, yani hii dhahabu ni karat 14, basi dhahabu halisi ni 14, iliyobaki ni madini nyingineyo, ambako kihesabu tunaita 58% ni dhahabu na 42% iliyobaki, 42 ni madini nyingineyo. Lakini ukikuta mtu anakwambia hii ni karat 24, basi ni dhahabu peke yake, dhahabu peke yake. Na kwa nini wanachanganya? Wanachanganya ili kufanya iwe ngumu. Wanachanganya ili ipate kutengenezwa vizuri zaidi, ipate kutengenezwa kama wanavyotaka hawa masonara hao. Wanajua zaidi elimu hiyo. Kwa kifupi, hii ndiyo maana ya karat. Kwa hiyo mtu akikwambia au kenda katika duka akakwambia hii ni karat 18, basi wewe toa katika 24. Ujue 18 ndio dhahabu safi, iliyobaki katika 24 ndio madini nyingineyo. Na ukigawa hiyo unapata percentage, asilimia. Kwa hiyo ngoja niangalie kama sikufanya kosa lolote hapa katika kueleza. Kwa hiyo kwa mfano ukiambiwa pete au mkufu wa dhahabu na karat 15, basi 15 kutoka katika 24 ni 9. Ambayo itakuwa madini nyingine. Ukaona pete yenye karat 10, basi juu 14 ni nyingine hiyo. Kwa hiyo hapa tumeshaelezea vizuri kisayansi, tumeelezea vizuri. Nadhani kwamba nimeeleweka vizuri. Sasa twende katika Qur'ani tuone maajabu. Katika sura, katika hizo aya 8 tulizozitaja hapa juu, tutachagua aya tatu. Aya tatu tutakazozizungumzia katika hizo 8. Kwa aya ya kwanza hii. Aya ya kwanza nasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, zuyina linnasi hubbu shahawati, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati minadh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwama wal an'ami wal hartha dhalika mata'u al hayati dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Unaona? Sasa hebu tuelezee muujiza katika aya hii. Mwenyezi Mungu anasema binadamu amerembeshewa kupenda yani marembo ya dunia, mina nisai, wanawake, watoto, dhahabu na fedha, wanyama wazuri. Hii kwa kifupi, na tafsiri kwa kifupi, wanyama, kilimo, walhartha, ardhi nzuri yani. Na yote Mwenyezi Mungu anasema dhalika mataul hayati dunia, yote ni marembo ya dunia. Wallahu indahu husnul maab, na mwisho bora ni kwa Mwenyezi Mungu, huko ndiko kuna mazuri. Sasa sisi tupo hapa kwenye kutafsiri, mimi nipo katika kutafuta hii miujiza ya kinamba, Na kutaka kwa Kiingereza hii hapa, Hii ni hiyo hiyo tafsiri hiyo niliyofanya hapo juu kwa kifupi. Hii ndio tafsiri ya Kiingereza. Sasa hapa tunakuta kwamba maneno katika aya hii, si aya hii na neno dhahabu. Sasa tuchukue aya hii tu hesabu maneno hapa. Kwa mfano zuina moja, linasi neno la pili, hubu ashahawati, wehesabu hivyo hivyo, ukifika mwisho hapa utakuta maneno 24. Kwa tunashangaa, tumesema kule karati ni kipimo cha dhahabu, kile kipimo kile, aya hii unakuta na maneno 24. Ajabu, Kipimo kile kile tunachotumia, na hapa kuna neno dhahabu, tunaanza kushangaa. Halafu angalia hili neno zuina, neno la kwanza, linasi mbili, Hubu tatu, shahawati nne, mina tano, sita, saba, nane, tisa, 10, 11. Yaani dhahabu linaangukia kwamba neno la 11. Neno hili position yake ni namba 11 na maneno yote hapa kwa 24. Hebu twende tuangalie aya hii tuone mshangao mwingine sasa. Hii aya inafuata, angalia. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffaru falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba walau iftada bih ulaika lahum adhabun alimun wama lahum min nasirin. Wale ambao Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika wale ambao wamekufuru na wakafariki wakaondoka dunia na hali ya kwamba wako wameondoka na kufuru, yani na makafiri, fala yuqbala, hawatakubaliwa kwa wao hata watoe dhahabu ya ulimwengu mzima, samahani, ya ardhi nzima, wala iftada bih, yani wangelitoa kama ni fidia ili wakombolewe kutoka katika adhabu ya yaumul kiyama, adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ulaika lahum adhabun alim, hao Mwenyezi Mungu anasema watakuwa na adhabu ya kuumiza. Wama lahum min nasirin, na hakuna atakayekuja kuwanusuru, kuja kuwaokoa. Sasa wewe angalia aya hii pia kwa Kiingereza hapa, mwenye kutaka kusoma Kiingereza. Sasa aya hii tena inazungumzia dhahabu. Angalia hii neno dhahabu, tumesema hapa juu neno dhahabu, unaona? Lakini hivyo hivyo ili Mwenyezi Mungu kutuonesha maajabu mengine, aya hii inazungumzia dhahabu pia, ina maneno 24 hivyo hivyo. Yaani ukihesabu hapa innal ladhina kafaru 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Endelea hivyo hivyo mpaka ukafika nasirin, utakuta maneno 24. Na hii dhahaban, yani dhahabu hiyo ni position yake 13. Tumesema hapa position yake ya kwanza ni 11 na hii 13. Sasa wewe angalia aya hii ina maneno 24. Ni kama kwamba kile kipimo namba 24 anatumia kupimia dhahabu. Na aya hii ina maneno 24. Sasa hii ya kwanza position yake 11, position ya hii ya pili 13, 11 na 13 24. Unapata hiyo hiyo 24 hata position, maana Mwenyezi Mungu amejalia kwa kila njia unapata hiyo hiyo. Aya hii ina maneno 24, aya hii inafuatia na maneno 24. Position ya hii hapa ni 11, position ya hii ya 13. Ukiziunga pamoja 11 na 13 unapata 24. Hiyo hiyo maajabu, angalia inazungukia pale pale katika hiyo sayansi zetu za leo. Mwenyezi Mungu anakuambia angalia hiyo hiyo sayansi yenu mnayoringia hiyo na mkajifanya hiyo ndio kila kitu, basi mimi naonyesheni katika Qur'an. Katuonesha kule 24 24 24 mpaka tunashangaa 24 hiyo kakuwekea hapo, tumebaki tuna dua tu. Angalia kwa ujinga wetu wenyewe. Sasa hapa angalia position 11, maneno 24. Hapa maneno 24, position 13. Ukihesabu unapata 24. Bado hatujamaliza, bado hatujamaliza. Twende mbele, twende mbele tutaona. Twende mbele ukiona tutaona nyingine tena. Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika hii aya hii katika zile nane nimezichambua, tumezichukua zile aya chache ili tupate kuona muujiza. Hatutamaliza kila kitu. Wewe utaweza kweli kusoma Qur'ani yote kwa siku moja? Huwezi. Mpaka tuondoka duniani watakuja wengine. Nimechagua tu kiasi tu katika zile aya tatu tu. Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, falaula ulqiya alayhi aswiratun min adh-dhahab, min dhahab, samahani, falaula ulqiya alayhi aswiratun min dhahab au jaa ma'ahu almalaikatu muqtarinin falaula ulqiya alayhi aswiratun min dhahab au jaa ma'ahu almalaikatu. Yani kwa wale wakaidi ambao walikuwa wanawafanyia kaidi mitume, wanasema basi kwa nini asingekuja na mikufu ya dhahabu, au wangekuja basi na malaika ili tupate kuamini kama kweli hao ni mitume. Kwa Kiingereza hii hapa, then why have there not been placed upon him bracelets of gold Or come with him the angels in conjunction, kama kwamba wanataka huyu ni mtume amekuja na madhahabu mwili mzima, kisha na malaika wamemzunguka, ndio waamini kwamba huyu ndio mtume. Lakini aya hii sisi tunaangalia zaidi, hatupo kwenye tafsiri, tupo katika hii haya maneno maajabu. Angalia hii dhahabu hapa iko tena katika hii aya. Sasa angalia hii aya hii nzima hapa mpaka hapa ina herufi 45. Aya hii ya dhahabu katika sura namba 43 aya namba 53 ya Zukhruf ina herufi 45. Kabla hii samani, kabla hii twende nyuma katika hizo sura mbili, aya mbili tulizotaja hapo juu. Hii aya ya kwanza ni aya namba 3, sura namba 3 aya namba 14, sura ya Imran. Sura namba 3 aya namba 14 Al-Imran, ambayo tulizungumzia hapo juu ya 24 na position ya 11. Na hii ya pili tulizungumzia ilikuwa sura namba 3 aya namba 91 Imran, pia hiyo sura hiyo. Sura hiyo ya Imran ilikuwa ni sura namba 3 aya namba 91. Sasa hii tunazungumzia sasa hivi, hii hapa ni sura namba 43 aya namba 53 Zukhruf. Iko pia dhahabu hapa. Kwa hiyo herufi hapa ziko ngapi? 45. Tunarudi sasa katika muujiza wetu. Huu muujiza tuelezee. Hii aya hii ina herufi 45. Sasa twende hapa tuone muujiza. Ukaenda katika hesabu, kuna kitu kinaitwa prime numbers. Kwa watu wenye kujua hesabu, watu wa mahesabu wanaelewa nini prime numbers. Prime numbers ni namba kwa mfano 2, 3, hii hapa, kisha 5, 7, 11. Hizi zinaitwa prime numbers. Sasa kuangalia tuhesabu sasa, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ukaendelea hivyo hivyo mpaka ukafika hapa, unapata zile, yani ukihesabu namba 45. Hii tumesema aya hii ina herufi 45. Tumekubaliana aya hii ina herufi 45. Aya hii ina herufi 45. Sasa tuchukue 45 twende katika hizi namba za prime numbers. Hesabu hii 2, 1, 2, 3 mpaka ukafika hapa ni 45. Lakini unaangukia katika namba 197. Yani zile herufi 45 ukihesabu katika prime numbers unakuja mpaka ukafikia 197. 197 ni prime number ya ile 45. Yani 1, 2, 3, 1, 1, samahani, 2, 3, 4, 5, hivyo hivyo mpaka ukafika hapa 45. Hii itakuwa ni 44, 43, no, 43, 44, 45. Inaangukia katika namba 197. Sasa tunatafuta 197 ni kitu gani? Twende katika picha uone maajabu. Rudi huko. Sasa 197 ni maajabu utayaona hapa. Unaona hii gold. Gold hii hapa. Gold hii hapa imechora hivi. Ina relative atomic mass, yani ule uzito wake ni 197. Gold ndio inavyoandikwa hivi, A U, relative atomic mass yake ni, yani uzito wake ni 197. Unaona eh? Ngoja niondoe hii rangi nikuze hii picha upate kuona. Kwa hiyo unaona chuma hii hapa, gold, samahani, gold hii hapa unaona 197. Uzito wake 197. Hii hapa mwisho hii. Nashindwa kuchora hapa ukaiona, lakini gold unaona hapa gold. Iangalie tena ipo na gold. Ipo karibu ya silver, karibu ya mercury, karibu ya platinum. Unaona? Chini ya silver, gold, AU ina atomic mass yake 197. 197.
Kwa hiyo hii 197 tena, angalia Mwenyezi Mungu atuletea kila aya inakuja majabu majabu tu. Hii aya hii tumesema herufi zake ni 45. Ukija katika prime number inaangukia namba 197. Ukienda kule katika kutafuta ile kutafuta hiyo dhahabu katika ile table ya elements, unaona dhahabu ina relative atomic mass 197. Yaani hii 45 classmate yake katika prime number tumeona hapa inaangukia katika 197. Unakwenda katika table ya elements unakuta dhahabu ina uzito 197. Unaona, hii ndio muujiza katika Qur'an. Tunaona mambo ya ajabu ajabu. Ukiingia katika Qur'ani ndani sana utakuta mengine yanakushangaza. Yanakushangaza. Wanasayansi hapo hawana la kujibu. Kama kuonyesha hiyo hawana la kujibu. Sasa twende mbele, hatujamaliza. Sasa angalia bado tena. Ukihesabu kuanzia neno dhahabu mpaka mwisho, sasa angalia hii aya hii. Ukihesabu dhahabu herufi zote hizi moja moja mpaka mwisho hapa utakuta 24. Tena unapata ile ile kipimo cha karat. Yaani tumesema ukihesabu zote hizi herufi 45. Ukiangalia kule unapata zile atomic relative to atomic mass. Ukiangalia dhahabu hapa dhal, ha, ba, alif, waw, ukihesabu mpaka hapa unapata herufi ngapi? 24. Kipimo chile cha karat tena unakipata hapa. Ambao wamekufuru wakafariki, yani wakafa, na wao ni makafiri. Mwenyezi Mungu anasema hatakubali hata ukitoa dhahabu ya ardhi yote hii, yani iwe ndio watoe kama vile fidia, na hao wataadhibiwa adhabu kali kuumiza, na wala hatakuwa hakuna atakayewanusuru. Sasa neno dhahabu hapa, aya hii ina maneno 24. Tumesema karati ni kipimo chake 24. Herufi za aya hii zote kuanzia alladhina mpaka mwisho ni herufi 90. Unaona? Herufi 90. Twende mbele, twende mbele. Tuchukue aya nyingine, tunalinganisha aya mbili hizi. Aya hii yutafu alaihim bisihafin min dhahab wa akwab. Watazungukwa na masahani ya dhahabu na mavikombe. Mavikombe. Wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhu al-a'yun, na watakuwa hapo na kila kinachofurahisha nafsi zao na macho yao. Antum fiha khalidun, na antum fiha, na hapo mtakaa milele. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Kwa hiyo hapa pia kuna dhahabu. Sasa angalia aya hii ina maneno 15, hii aya hii na herufi 68, hii aya hii. Na aya hii ina maneno 24, hii hapa juu herufi 90. Tukizunguka zote hizi baina na aya zote mbili zinazungumzia dhahabu. Unaona dhahabu, aya zote mbili zinazungumzia dhahabu, hii dhahabu na hii dhahabu. Sasa tuunge pamoja, tujumlishe pamoja aya hizi mbili, yani 24 maneno ya aya ya kwanza na herufi za aya ile ya kwanza, maneno 15 na herufi aya ya pili, ukiunga unapata 197 tena, ambaye ni relative atomic mass ya dhahabu kama tulivyoona. Hii relative atomic mass ya dhahabu hii hapa dhahabu 197. Labda nichore tena nipate kukuonyesha tena. Hii dhahabu hii hapa. Hii dhahabu 197 relative atomic mass. Tukikuza tena mtu akataka kuona vizuri zaidi, hii hapa ya dhahabu. Unaona dhahabu hapa 197. Sasa unaona maajabu.
Tunaona 24 mara 197, 24, 197. Hata ukachukua aya na aya ukajumlisha unapata hiyo hiyo maneno yale 24, kipimo kile cha dhahabu. Ni maajabu Qurani kile. Kama tulivyoona namba 24 ni kipimo cha dhahabu kinajulikana kama ni karat. Na hiyo namba 24 kama tulivyoona inakuja kila ukihesabu maneno katika aya hizo za dhahabu unakuta unapata 24 kwa njia moja au nyingine. Na tunakuta namba pia 197 ina kariri kariri ambaye ni relative atomic mass kama tulivyoona katika ile table ya elements. Kwa hiyo inashangaza, inashangaza. Hebu tuende katika aya inayofuata katika hizo nane. Aya ya mwanzo katika hizo nane tulizosema, tulisema zimeshuka aya nane katika Qurani ambazo zinazungumzia dhahabu. Sasa katika hizo nane tumechukua hii moja, hii sura namba 3 aya namba 14, sura ya Imran. Sura ya Imran. Sasa hii aya ajabu ni kwamba neno dhahabu, hii ni neno dhahabu kwa wingi unapata kama vile, siwezi kusema ni kilima, ni wingi wa dhahabu. Mkantarati min adhabu wal fidda, kwa Kiingereza ni holes heaped up hoards of gold and silver. Yaani dhahabu kwa wingi na fedha kwa wingi. Wal khayli almusawwamati, na wanyama ambao kwa branded horses, yani farasi walikuwa branded for blood and excellence, wazuri, wazuri wenye afya nzuri. Wal an'am, cattle, wal harth, na ardhi ni kwa nzuri. Dhalika mata'ul hayati dunya. Mwenyezi Mungu anasema hiyo ni possessions of this world's life, ni vitu vya duniani, vyenye kufurahisha, vyenye kupendezesha, vyenye ambavyo tunavipenda. Wallahu indahu, Mwenyezi Mungu yake yeye, kwake yeye husnul maab, ndio mwisho mwema. Aliona yeye huko ndio mwisho mwema. Huko tutakapokwenda naye bora zaidi kuliko haya. Haya tunayapenda ya dunia haya. Mwenyezi Mungu anakuambia haya ni matamanio tu, marembo ya dunia, lakini huko kuna bora zaidi. Sasa hii aya, neno dhahabu hapa liko na fedha karibu, zimetajwa vitu viwili hapa. Sasa wewe angalia maajabu ya aya hii, wewe angalia kuna mambo chungu mzima hapa. Kwanza hii neno dhahabu peke yake, dhahabu peke yake kuna muujiza. Ukija katika ile table yetu ile, hii table hii, kuna kitu kinaitwa hapa sequential value na kuna geometrical value. Ile geometrical value ndio tulizungumzia hapo mwanzo huko nyuma, huko makabila ya Waarabu, sijui Wagiriki, sijui Mayahudi walikuwa wanatumia namba, herufi hizi kama namba. Hii ndio inaitwa geometrical value. Lakini sequential value ni namba. Alif ni 1, B ni 2, J ni 3, Dal ni 4, 5, 6, 7, 8. Yani ziko 28. Herufi za Kiarabu ziko 28. Ndio hapa amekupangia hiyo sequential value, yani 1, 2, 3. Sasa ukichukua sequential value ya hii neno dhahab ambaye nimeweka hapa, utaona kwamba adhahab alif ni 1, adhahab ile lam ni 12. Sequential value hapa sizungumzii zile herufi walikuwa wanatumia kama hesabu hapa, na kuzungumzia ile position. Sequential value maana yake positional value. Kwa hiyo kaangalia dhal hii hapa ni 25. Kwa hiyo ukiunga adhahabu unapata 45. Ukaunga yani herufi zile, herufi alif, lam, dhal, ha na b. B ni 2, unaona B ni 2. Kwa hiyo ukaunga hii, ukaunganisha, ukajumlisha, yani Kiswahili kizuri, ukajumlisha namba hizi za position au sequential values, unapata ngapi? 45. Turudi nyuma kule. 45, 45 ndio yale leo tulizungumza hapo nyuma. Ukija 45 katika prime numbers unakuta naangukia kwenye namba 197 kama tulivyosema huko nyuma. Yani namba hii 1 1 1, hii 2 3, 4. Basi ukahesabu hivyo ukafika hapa ni 45. Namba ya 45 inaangukia 197 ambaye tumeona kule katika hii picha yetu. Basi unaiona gold hii hapa ipo karibu na silver, siwezi kuchora hapa. Iko karibu na silver, gold imezungukwa na silver na kuna mercury huku ambaye ni 197 na relative atomic mass. Nikifanya hivi naweza nikaichora ukaiona, ukaona kwa vizuri zaidi. Unaona sasa naweza nikachora uone. Hii ndio gold. Unaona 197, 197 ndio relative atomic mass. Relative atomic mass inajulikana katika chemistry. Sasa angalia tunapata hapa. Ukichukua dhahabu ile dhahabu, adhahab, ukitafutia namba sequential value unapata 45, tena unapata 197. Kwa unaona maajabu ya Qur'ani. Ukitafuta hivi unapata 197, ukitafuta hivi unapata 24. Na ukienda katika science unakuta namba hizi zinalingana lingana. Sasa katika aya hii jambo la kushangaza, utaona aya hii tulitaja hapo juu inatupa mambo mengine mawili muhimu. Wacha hiyo dhahabu peke yake, hiyo dhahabu peke yake tumeona ni 197, inakupa mengine muhimu. Aya hii ina maneno 24 ambayo ni karat, na aya hii inazungumzia dhahabu. Unaona? Angalia, turudi nyuma hapa. Aya hii ina maneno 24, aya yote hii. Yaani ukihesabu zuina linasi 2, hubu 3, shahawati 4, mina 5, nisa 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Unaona kwa macho yako. Hisi ndio mambo ya kushangaza, ndio karat. Na hii aya inazungumzia dhahabu na fedha. Lakini kwa sababu kuna dhahabu na fedha, ngoja tutaona tena nyingine la kushangaza. Tukihesabu, hiki ni kipimo. 24 ni kipimo cha kupimia dhahabu, kama ni dhahabu safi au. Sasa hebu tuangalie, kuchukua neno dhahabu mpaka mwisho utakuta maneno 14. Ukihesabu kuanzia dhahabu mpaka mwisho aya. Usihesabu yote, hesabu hapa kwenye dhahabu tu. 1. Natafuta sasa hapa dhahabu peke yake. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Alafu ajabu yenyewe hii aya yenyewe ni namba 14. Unaona? Maneno kwa 14 na aya namba 14 inakuthibitishia hapa. Sura namba 3 aya namba 14 sura ya Imran. Angalia maneno haya kuanzia hapa mpaka hapa 14. Sasa wewe angalia, chukua 14 kugawa. Sasa nimechukua, twende hapa chini tupate kuelewa vizuri zaidi. Sasa 14 kugawa kwa 24 ni 58%. Ni kama kwamba hii aya ni vitu viwili hapa. Kwa hiyo hapa 58% ni dhahabu. Hapa tumeambiwa ni vile vilima vya dhahabu na vilima vya fedha. Vilima vya dhahabu na fedha. Kama kwamba hii aya imezungumzia vitu viwili, basi ukihesabu hii mpaka hapa unapata 58% ni dhahabu. Kama kwamba iliyobaki katika ile 24, kama 14 ni dhahabu, ukitoa katika 24 unabaki 10. 10 itakuwa ni fedha basi. Ndio maana hapa kuna maneno unaona Qur'an inavuiana na science. Yaani hapa dhahabu na fedha. Ukihesabu hapa mpaka hapa ni 14. Ukagawa kwa ile 24 ile kipimo unapata 58%. Ni kama 42% iliyobaki ni fedha. Sasa ili kuthibitisha zaidi mbele, hebu tuone kithibitisho maajabu yake. Ukahesabu herufi zote za aya hii. Angalia sasa tunapima herufi zote za aya hii ni 122. 100 na ngapi? Na 22. Na herufi kuanzia dhahabu mpaka mwisho, usihesabu alif lam. Yaani dhahabu tu mpaka mwisho ni herufi 71. Ukagawa hizo unapata 58% hivyo hivyo. 58%, yani kuchukua 14 chini ya 24 58%, ukichukua herufi zote na herufi hizo unapata 58%, inakuthibitishia kwamba ndio ni kama kwamba 58% ndio dhahabu na kama kwamba ile iliyobakia ni fedha. Ni yani vile vilima vile moja, kilima kimoja au wingi ule uliokusanywa pamoja ni dhahabu na ingine ni fedha.
Kama kwamba ile 24%, 14 na iliyobaki 10, yani 58% na 42%. Hii hapa, angalia maajabu yenyewe. Hii hapa kwa macho yako unaona. Hii hapa 58% ya dhahabu. Ukichukua zile herufi 71 ukagawa na hii 122, unaona hapa unapata 58%. Hapa tumesema 14 kwa 24 unapata 58%. Hebu kuja tugawe. Chukua calculator. Calculator hii hapa. 14 kugawa kwa 24 unapata 50, 0.58. Yani moja kwa moja hii unaona kabisa ni 58%. Na kule 71 kwa macho yako angalia, 71 kugawa kwa herufi 122 unapata vile vile, angalia 58%. Hii inakuthibitishia kwamba unaona kabisa huu ni muujiza. Kwa hiyo ni dhahabu ni karati 14 na iliyobakia itakuwa ni fedha, kwa sababu aya hii ina vitu viwili hapa. Kama ingekuwa ni dhahabu peke yake, lakini hapa kuna fedha. Kwa hiyo utakuta dhahabu na fedha. Ukiangalia sana unapata 14 chini ya 24 kwa kile kipimo, na ukachukua herufi hivyo 122 na 71, herufi hizi kuanzia hapa mpaka mwisho ni 71. Kwa hiyo muujiza tunauona mbele ya macho yako. Ni katika miujiza, sijui tuite nini hapa, tunatafuta. Saa nyingine mtu anaweza kushangaa ukasema labda hii ni inabahatika tu kutokea hivi, lakini kwa kweli kabisa sio, ni ya kushangaza. Hii kweli ya kushangaza. Sasa hapa tumemaliza dhahabu, na huku nyuma tulizungumzia chuma. Labda tutafanya ufupisho kwa haraka. Ufupisho kwa haraka. Hii table tulizungumzia chuma, tumesema upande huku ni ardhi au dunia na upande huku ni Qur'an. Tumeona ardhi, chuma ipo katikati ya ardhi na sura ya Hadidi ipo katikati ya Qur'an. Tumeona protons ziko 26 na tumeona aya ziko 26. Na values tumetafuta ile wanaita hii katika elimu jumla au thamani, geometrical value ya herufi ulizokuwa unatumia hapo zamani, zile namba unapata 26. Isotopes za iron ziko 7 na katikati ni 57. Na aina ya chuma inaitwa 57 iko katikati. Na kwenda katika Qur'ani unapata katikati sura ya katikati katika msafu mzima namba 57 ni chuma, sura ya chuma iron al-hadid. Na katika sura hiyo hiyo neno nazala na mushtakati zake zimekuja 5, na neno samawati na mushtakati zake zimekuja mara 7. Ukiweka pamoja unapata 57. Umbali kutoka katika gamba la ardhi mpaka katika chuma maili 5100 kilomita. Ukihesabu zile aya za Qur'an kuanzia Bismillahir Rahmanir Rahim katika sura ya Alhamdu mpaka kwenye aya katika mpaka mwanzo, mpaka samani mpaka katika sura Al-Hadid aya namba 25 utapata jumla 5100 aya. Hivyo hivyo inalingana, angalia umbali wa mantle inafuatia gamba la ardhi 2885. Wewe tafuta katika internet, nenda ka type umbali mantle utapata 2885. Unaweza kupata manamba mengine mengine, lakini ukatafuta type hii namba utapata hii. Ukihesabu value ya herufi, value ya herufi za aya namba I na I, samani value ya herufi za aya namba 25, yani hiyo aya inazungumzia Hadidi katika sura ya Hadidi mpaka neno la mwisho kabla neno ya chuma katika hiyo aya hiyo utapata 2885. Thamani yake inalingana na hii, angalia. Specific heat tumesema ni 450 joules kilogram, katika kilogram tumesema 450. Ukihesabu herufi kuanzia ile sura mwanzo, ile sura ya Hadidi mpaka pale katika ile kabla aya inayotaja Hadidi, yani zile herufi zile kabla ile aya unapata 450, yani ni specific heat. Melting point ya 1538.
Na kuangalia sura kutoka sura namba 17 aya namba 50 inazungumzia chuma solid iron mpaka katika sura namba 34 aya namba 10 molten iron, unapata aya 1538 inalingana na hii melting point, kwa sababu kutoka katika chuma ngumu mpaka chuma ililainika. Ukiangalia boiling point pale inaanza kuchemka ile chuma, boiling point ile 2862, na kuangalia kuanzia ile aya namba 10 ya sura namba 34 mpaka mwisho wa sura ile unapata herufi 2862 ambazo kwa vile ni herufi ni kama vile zimechambuka, na kama vile ukachemsha kitu na kwa hewa inachambuka, ile inageuka inakuwa hewa. Kwa hiyo tumechukua herufi gaseous stage, unapata 2862 herufi. Angalia melting point ya koro chini katika chuma ambayo 6000. Ukienda katika internet tafuta utapata hiyo kwenye 6000 na kuendelea, 6000 na lakini 6000 si chini ya hapo, na Qur'an imeshakupa 6205. Elements ziko iron ya 6 elements katika Milky Way. Iron ya 6 kwa wingi, na Qur'an imetaja aya 6 tu zinazungumzia chuma. Kuna 0.6% of iron katika ulimwengu mzima. Hatuzungumzia hapa Milky Way, ulimwengu mzima, yani kubwa sana kuliko hata Milky Way. Milky Way ni galaxy moja tu. Kuna mabilioni ya magalaxy ambayo Qur'ani zimeshuka aya 6 tu. Kwa hiyo unashangaa 0.6 au 6 iko pale pale katika 6. Haiko 0.5 au 0, haiko hiyo 6. 6 tu inashangaza, ndo aya 6. Iron inasema imetoka nje, imetoka katika manyota makubwa, na Qur'an inasema tumie shusha. Tumesema iron hapa inatufaa katika afya zetu, ina nguvu kwanza, ina nguvu, strength, iko ngumu yani. Na Qur'ani inasema hivyo ngumu. Hizi ni science za leo hizi. Tunaambiwa katika science za leo na watu wamesomea hivi vitu hivi kwa vyombo mbalimbali. Sasa sisi tumeshaambiwa kwenye Qur'ani. Qur'ani inashindana, angalia na science, tunaelezwa haya yapo katika Qur'ani haya. Yapo katika Qur'ani haya mambo tunasomeshwa leo. Tunaambiwa iron ina faida katika mwili. Madawa haya unapeleka hospitali kiziko wanakupatia wewe, una matatizo sijui kitu fulani kitu fulani, wanakupa madawa ya nani, madawa yana chuma. Unabeba vidonge vya chuma ili upate kama una matatizo katika mwili wako, iron benefits, unaenda katika internet, type benefits of iron katika mwili wako, na Mwenyezi Mungu ameshakwambia hapa katika Qur'ani kuna benefit. Hivi kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika university akasoma vitu vyote hivi? Hata kidogo. Haya maneno Qur'ani si mchezo, maana ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa tumesoma hadithi, tumeona maajabu yake, tumeona hizi aya na muujiza, na hii ni ndogo, kuna mengi mengine hatuyajui. Sasa tumetoka katika hiyo chuma tunakwenda katika dhahabu. Umeona dhahabu, maajabu ya dhahabu. Haya yote haya ni yale nilielezea hapo juu. Yasikubabaishe, ni hayo nilikuelezea hapo juu ndio nimeandika hapa. Sasa angalia neno dhahabu katika Qur'ani tukufu. Muujiza katika neno dhahabu katika Qur'ani tukufu. Aya zinazotaja dhahabu katika Qur'ani tukufu ni 8 tu. Sasa tumechukua aya hapa, tumechambua katika hizo 8, tumechukua kiasi tukafanya, tukaangalia muujiza hapa chini. Tumesoma kuhusu karat, kipimo kile na ajabu. Kila aya ukichukua katika aya za dhahabu, angalia unakuta 24, 24, 24, kile kile kipimo cha wanasayansi ulimwenguni katika kupima dhahabu. Kule katika zile picha. Kisha tumeona mfano huu kama 197 ni relative atomic mass ya dhahabu. Tumeangalia ile namba aya herufi zile 45 katika mpangilio wa namba hizi za prime numbers, unapata 197, inaangukia kwenye 197. Basi hivyo hivyo tunaona aya tumefananisha aya mbili hapa na tumeunga herufi za aya na maneno ya aya hizi mbili, tunapata hiyo 197. Unaona, 197. Kwa hiyo ndio ajabu ya Qur'ani. Ukichukua hivi, ukichukua hivi, ukachanganya na hivi, unapata Ima relative atomic mass, ima sijui hiki, ima yote inafanana fanana, inafanana fanana, inatupa maajabu maajabu, tunalinganisha hapa, sijui tuite nini, muujiza au tunashangaa, inatushangaza. Sijui ni kitu gani, lakini inatushangaza kweli. Inatuzidishia imani kweli, inatuzidishia imani kwamba Qur'ani sio maneno ya mtu. Na hapa tumeona, na hapa mwisho ndo kabisa. Wewe angalia maajabu, angalia aya hii, aya hii hii hapa ya mwisho hii aya hii ina mashangaza. Aya hii ngoja tuiweke hapa, ina vitu vitatu. Aya hii kwanza kabisa tumeona neno dhahabu peke yake, kuangalia zile sequential position, sequential values au positional values. Ukihesabu zile alif ni moja, b ni mbili, hapa nimesema ni herufi tano, unapata 45. Sequential values tumeona hapa unapata 45. Sasa ukipata 45 ukienda katika ile table yetu ile, ukienda katika hii samani hii prime numbers inaangukia katika namba 197 ambaye ni relative atomic mass ya dhahabu. Alafu tena jambo lingine katika hii aya hii tumeona herufi iko 122. Ukichukua kipande hiki tu herufi kuanzia hapa mpaka hapa ya dhahabu, inazungumzia dhahabu kuanzia hapa mwanzo wa dhahabu. Ukiacha alif lam, ukihesabu herufi hapa unapata herufi 71, na herufi zote hapa 122, ukigawa unapata 58%. Haya, lingine la kushangaza, ukichukua maneno yote hapa ni 24, na ukichukua maneno kuanzia dhahabu, fedha mpaka mwisho maneno 14, ukagawa tena unapata 58%. Ajabu, ajabu kweli. Na hapa maneno haya ni 14 ambayo inalingana na aya namba yake 14. Kwa kifupi, hii ndio muujiza wa chuma na dhahabu katika Qur'ani. Na naomba Mwenyezi Mungu, kama nimekosea basi nitasahihisha katika video ijayo kama kuna makosa. Na naomba Mwenyezi Mungu anisamehe kama kuna makosa ambayo katika utafiti huu, kwa sababu ni yangu hapa ni nzuri hapa ni kutafuta miujiza hii ipate kutuzidishia imani na tupate kujikinga na sayansi ya leo hii ambayo inapoteza watu. Badala ya kuzidi imani, ndio kwanza watu wanakimbia, wanaona kwamba sayansi imeendelea ina maendeleo zaidi. Kumbe hawajui kwamba angalia Qur'ani ina mengi zaidi ya hayo. Qur'ani imetaja vitu hapa hata sayansi ile haijafika. Wewe angalia hapa, angalia hii table hii, angalia. Wanasayansi bado wanababaika kuhusu temperature ya core ya iron. Wanasema 6200, na hapa ameshakwambia nini? Hapa anakwambia debate, ipo katika debate, angalia running debate, but the temperature had been a subject of long running debate. Ipo katika mjadala, wapo katika mjadala muda mrefu na hawajajua bado ni 6000 au 6200, 6000. Qur'ani imeshakupa hapo, ukiangalia ajabu yenyewe ni kwamba zile herufi ukihesabu na 6205. Qur'ani iko moja kwa moja ikakwambia kitu. Si tunafuata Qur'ani, si tunafuata Qur'ani. Hata kama si hii, lakini atupe imani. Sangine haya inayozungumza haya inaweza kuwa la si, ni utafiti tu hapa tunajitahidi. Sangine labda nina makosa, sangine tuna makosa. Sangine wala si hii haya tunaelezea wala si hii haya. Lakini wewe huoni maajabu tu. Huoni maajabu. Kutoka aya iron chuma ile ngumu mpaka kwenye aya ile nasema chuma laini, unapata ile ile ile. Unapata ile ile melting point. Angalia kuanzia sura namba 17 aya namba 50 mpaka sura namba 34 aya namba 10. Kutoka katika chuma ile ganda mpaka chuma ile yayuka unapata 1538. Eti ukija huku katika melting point unapata hiyo hiyo. Wewe huwezi kuona maajabu. Sasa tuite vipi hapa? Tunalinganisha tudeni muujiza au sio muujiza, hiyo tuweke pembeni. Hapa tunaangalia tu ni mlinganisho, unalinganisha alafu jiulize maswali. Kama si muujiza basi ni kitu gani hichi? Sasa kwenda katika boiling point, uangalia kuanzia pale tumesema soft iron mpaka mwisho ile sura simeanza kuchemka. Hapa tumesema inaanza kwa melt.
Baada hapo ukachemsha, inakuwa ni hewa. Na hapa angalia, unapata ile 2862 degrees na inageuka inakuwa herufi. Unaona, unapata herufi zile zile za namba, herufi zile ukizicount unapata 2862. Kwa hiyo angalia, hii ndio ya kushangaza hiyo. Ukilinganisha namna hii, ukaangalia aya hizi za dhahabu, unashangaa, unashangaa. Kwa kifupi, vitu hivi saa ingine tumepata, saa ingine tumekosa, lakini muhimu hapa uone huu ni jambo la kushangaza. Yaani hili si jambo la mchezo, ni jambo la kushangaza, na ituzidishie imani kwamba kweli Qur'ani ni kitabu kikubwa sana, ni muujiza. Muujiza wote huwezi kuelewa, muujiza wote huwezi kuelewa. Kwanza muujiza unababaisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu uko juu ya elimu zetu, elimu zetu ndogo. Ni sawa sana mfano wa pete katika jangwa. Elimu ya Mwenyezi Mungu, chukulia mfano kama vile jangwa. Uchukue pete yako ndogo ile katika jangwa zima. Ndio elimu zetu sisi, ni kama pete katika jangwa. Sasa muujiza ndo kabisa hatujui. Wachezo elimu tunazo ambazo ni nyingi. Hiyo muujiza ndo hatujui kabisa. Umetupita yani. Wewe angalia Qur'ani. Ukienda ukachanganya, ukatafuta aya hii, ukatafuta hii, inakupa hiyo, inakupa hiyo, inakupa hiyo, unashangaa, unapotea, mwisho unajikuta unababaika. Unababaika, huwezi kujua muujiza. Muujiza ni kitu cha kushangaza. So unaona Nabii Musa alipotupa fimbo ikameza nyoka zote zile. Sasa si muujiza huo? Kuna miujiza mingi ati ya kushangaza. Muujiza wala hutaujua, lakini tunaona katika hizi aya za Qur'ani hizi. Huu ndio muujiza mkubwa tuliopewa na Mwenyezi Mungu katika mikono yetu. Ni zawadi. Mwenyezi Mungu ametupa zawadi kabla hii Qur'ani hajaichukua. Msikia bwana? Kabla hii Qur'ani haijapotea. Ipo mikononi mwetu hivi sasa hivi. Mwenyezi Mungu ametupa hii zawadi. Tukafanya michezo hapa ataichukua, maana hii inabidi tuifuate. Hii ni zawadi. Ndio akakupa zawadi uitumie. Sasa wewe kama unaitupa pembeni huko, inashika mavumbi huko, umedharau hiyo zawadi, basi mwenye hiyo zawadi ataichukua. Kwa hiyo hapa tuko katika kutafuta tafuta, tunashangaa Qur'ani na mambo. Wewe ngoja hizo video zinazokuja hizo utashangaa. Hiyo video zinazokuja utashangaa, kwa sababu hapa tumegusia tu hii part, tunasema part ngapi? Part 2 hii ya mahesabu. Tulianza kwenye video iliyopita. Sasa hii part 2 na hii part 3 itakayekuja utashangaa. Utashangaa kweli kweli kabisa. Kuna mengi mengi. Mengine tunajua, mengine hatujui. Sasa nakuacheni katika amani ya Mwenyezi Mungu na rahma zake. Hii ndio mwisho wa video namba 11. Na Mwenyezi Mungu akipenda tutakutana tena katika video namba 12, sehemu ya tatu ya muujiza wa kihesabu mathematics katika Qur'an takatifu, katika Qur'ani tukufu. Kwa na kupelekeni salamu na rahma na baraka za Mwenyezi Mungu popote pale mlipo. Na kutumieni salamu hizi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.